Na nimefurahi kwamba tumekuja na timu yako nzima hapa site, na nimefurahi kwamba nimekubali kuja hapa kukagua ghala, kwa sababu mkoa wa Pwani, wilaya yako ya Mkuranga ina matatizo ya kuwa na maghala rasmi, na ndio maana hata korosho inakuwa pia haina ubora. Kwa sababu ya nini? Ya kwanza, hatuna maghala hapa Mkuranga yale ambayo ni rasmi. Kwa hiyo watu wanatunza maghala yao kwenye maghala madogo madogo ambayo sio rasmi. Kwa maana hiyo hata ile korosho haina usalama, la kwanza. Lakini lingine la pili, tunasema korosho ya huku Mkuranga huwezi ukalinganisha na ile ya Lindi au Mtwara, kwa sababu huku wanapeleka ikiwa ina unyevunyevu mbichi. Sasa maana ya sisi kujenga ghala letu la serikali kubwa ili tuweze kudhibiti kwa ajili ya ubora, kwa ajili ya usalama. Na pesa inayotumika hapa hiyo bilioni 5.6 ni pesa ya serikali. Sasa inajengwa kwenye mkondo wa maji. Mimi sio mtaalamu wa mambo ya engineering, lakini engineer wetu wa site hapa amekiri kwamba hii iko kwenye mkondo wa maji. Tunawezaje kuweka ghala kwenye mkondo wa maji? Mimi naomba niseme, kama nyinyi mnasema hamkuhusishwa pia na ghala ndio linajengwa kwenu, basi hapo pia ni tatizo, na hapo pia ni tatizo, kwa sababu huu ni mradi wa kwenu, na mimi maagizo hapa natoa kwenu kwamba muwe mnakuja kukagua huu mradi kwa sababu uko kwenu, maana ni mtoto ambaye yuko ndani ya nyumba yako.
Liko bayana.
Sasa kama na nyinyi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi uko hapa, DSO uko hapa, viongozi mbalimbali, hata dasi uko hapa, mheshimiwa diwani wote, mwenyekiti wa CCM wilaya uko hapa, katibu wa CCM wilaya uko hapa, safu nzima cream ya wilaya iko hapa. Hamjahusishwa kwenye huu mradi mkubwa wa bilioni 5.6 pesa ya serikali, bodi ya korosho. Hamna taarifa na mradi umejengwa kwenye mkondo wa maji. Korosho ninaiagiza ifanye uchunguzi hapa na itoe taarifa pale wizarani na kwenye vyombo husika vyote. Haiwezekani bilioni 5.6 inaangamia hapa kwenye ghala, kwenye mkondo wa maji. Kwanza ifanye uchunguzi, ni kweli ni mkondo wa maji, ingawa hapa injinia amekiri ni mkondo wa maji, na sote sisi ni mashahidi, tunaona ni mkondo wa maji, lakini uchunguzi wa haraka sana ufanyike, tujiridhishe, na vile vile itolewe taarifa kwa nini wameamua kujenga kwenye mkondo wa maji, kitu ambacho ni hatari kwa korosho zetu. Sawa ndugu zangu, bodi ya korosho, uchunguzi wa kina na wa haraka ufanyike na tuletewe taarifa kama Wizara ya Kilimo, na hiyo taarifa iwe shared mpaka mkoani na wilayani, tupate taarifa ni kwa nini.